Kwa hiyo tunaweza tukasema kwa maana kocha Ramovic ili tetee mataji yake, asijaribu kabisa ama asithubutu kufanya rotation hivi sasa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na tofauti ya quality ya wachezaji waliopo.
Na okay. Kwanza issue ya rotation kwamba kocha yani, watu wengi wanazungumza kwamba kocha afanye rotation, lakini swala la rotation si swala la kocha peke yake. Yani ni swala ambalo linafanyika na benchi la ufundi zima. Nikizungumza benchi la ufundi, kwenye benchi la ufundi hapo kuna madaktari. Kuna watu ambao wana analyze performance ya mchezaji kwenye uwanja wa mazoezi. Si kocha anifanye hiyo kazi. Gamondi, I mean, Ramovic afanyi kazi ya kumwangalia kwamba Dube ameperform vipi uwanja wa mazoezi. Hapana, kuna watu ambao wataipima performance yake kwenye uwanja wa mazoezi, ni kitu gani ambacho amekifanya. Hiyo intensity ambayo yeye anaizungumza kwenye uwanja wa mazoezi ameifikia ya kuweza kuipeleka katika mchezo, wanaiangalia. Na pia kingine, daktari ndo atakayemconfirm mwalimu kwamba huyu mchezaji kwenye mchezo husika anaweza kucheza kwa hapa ambapo amefikia, labda kwa jeraha ambalo alikuwa amepata kwa hapa anaweza kucheza. Yeye ndo anaifanya, daktari ndo anaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo swala la rotation si kama mwalimu anakurupuka kwamba mchezaji fulani utacheza leo nitabadilisha kikosi, hapana. Yaani rotation kwanza inalenga cha kwanza kazi umuhimu wa rotation kwenye kikosi ni kulenga kutoa nafasi kwa wachezaji wote kupata dakika za kucheza na pia kuwapumzisha hata wale ambao ni starters, kwa sababu mashindano ni mengi nao pia wanahitaji wakati wa kupumzika. Lakini kuna nyakati sasa hazitokupa wewe kuweza kufanya rotation. Kwa mfano mchezo wa leo kwenye eneo la kama mwanzo nilikuwa nimesema kwamba ilikuwa kazi ya Stephane Aziz Ki pamoja na Shehani kuichezesha timu, lakini angalia maamuzi ambayo Shehani alikuwa anayafanya. Yaani ile inaonyesha inakupa alert kabisa kwamba wewe shabiki kwamba usilalamikie siku nyingine usipomuona uwanjani, kwa sababu hichi ndicho ambacho anaweza kukifanya against Copco, si against labda Kagera, sio against si labda Simba, hapana, ni against Copco. Hichi ndio kitu ambacho anakifanya. Lakini kwa Shehani siwezi nikamlaumu kwa sababu yule still bado ni mtoto. I mean bado ni mchezaji ambaye ni kinda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo bado anaendelea kujifunza.
Shekhani na miaka mingapi Hamisa?
19. Sasa Shehani wakati anasajiliwa Yanga tumeambiwa na miaka 18.
Miaka 19.
Yeah.
19, ni kinda na wa kushinda kufanya maamuzi sahihi katika uwanja.
Kwa sababu Shehani si bado anacheza timu ya vijana Yanga. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yule mchezaji still anaendelea kujifunza.
Okay.
Kwangu mimi nikimwangalia Shehani namuona ni mchezaji ambaye yupo katika wakati ambao anamhitaji zaidi kocha ili kuweza kumtoa, kama ambavyo ilikuwa kwa Mzize na Mwalimu Nabi, jinsi ambavyo ulikuwa unamuona ukimwangalia unamuona talent iko pale. Lakini sasa talent inaendana, kuna vitu ambavyo lazima uweze kuvifanya, ndio age yake sasa hivi ya kukua. Kwa hiyo siwezi nikawa namlaumu. Kingine kwa wachezaji kama kina Faridi hawajapata game time muda mrefu. Kwa hiyo unategemea kabisa kwa hiki kitu kuweza kutokea. Kwa sababu ishai kusema hapa kuna utofauti mkubwa sana wa timu ambayo ameikuta Ramovic na timu ambayo alikuta Gamondi. Utofauti ni upi? Kiangalia kikosi ambacho alikuwa na kikochi Mwalimu Nabi. Yaani yoyote ambaye alikuwa akinyanyuliwa bench akipelekwa uwanjani, unamwona anatoa ile ile performance. Kwa mfano iangalie timu ambayo ilipeleka Yanga makundi kwa mara ya kwanza. Hiyo timu ndani ilikuwa na Farid Mussa. Hiyo timu ndani ilikuwa ina Shua Boy, na wote wawili sasa walihusika kwenye goli ambalo lilifungwa na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo unaona huo tofauti. Lakini kwa mwalimu Gamondi jinsi ambavyo alikuja yeye aliamua kutengeneza kikosi chake cha kwanza ambacho ndio itakuwa silaha yake ya ushindi. Hawezi kumlaumu kwa sababu hicho kikosi alichokuwa nacho kilikuwa kinashinda mataji. Kimefika paka robo finali ya Champions League. Si kimetoa mataji yote ya ndani ya ligi. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu. Lakini sasa issue itakuja baadaye kwenye rotation. Na alishawahi kujaribu kufanya rotation. Kuna baadhi ya michezo kama mchezo dhidi ya Ihefu msimu wake wa kwanza Young Africans ilipoteza ule mchezo. Kwa hiyo alikuwa anatuonyesha kwamba kuna utofauti baina ya viwango vya hawa wachezaji. Ingawa yawezekana tungekaa tukamuuliza mwalimu kwa nini hawa wachezaji sasa hivi viwango vyao vimeshuka na wakati mwalimu ambaye alipita hawa wachezaji walikuwa wanapata nafasi. Hilo ndio lilikuwa ni swali pekee ambalo yawezekana Gamondi alipaswa kulitolea majibu kwamba ni nini kimetokea hapa katikati mpaka viwango vya wachezaji hawa vimeshuka. Kwa hiyo ukiona hata sasa hivi mwalimu kwa rotations ambazo amezifanya kwa mfano kwenye mchezo huu wa leo, kuna kitu ambacho unaona cha utofauti ambacho kilikuwa kinafanyika. Kwa mfano kwangu cha utofauti zaidi nilichokiona ni upande ambao alikuwa anacheza naamini Farid Mussa pamoja na sehemu ambayo alikuwa anacheza Shehani. Kwa Faridi bado nitamtetea kwa sababu ni mchezaji ambaye amekaa injury muda mrefu sana. Yaani bado kuna si kila mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa nje muda mrefu alafu leo kesho ukampa jezi ukamwambia cheza akacheza. Kuna wengine ambao watahitaji bado muda kurudi kwenye ile momentum yake. Siwezi nikamlaumu. Upande wa Shehani nimeshasema ni mchezaji ambaye, na ukitaka kuamini kwamba Shehani ni mchezaji ambaye still anakuwa, mwangalie pasi zake anazozipiga. Kuna wakati utamwona amepiga pasi, unaona kabisa hii pasi si ya kiwango. Yaani pasi anaweza kaipiga isifike au pasi ikawa ndefu zaidi ikapitiliza. Sasa hichi ni kitu ambacho huyu mchezaji anafundishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio maana nasema kwamba talent nikiangalia iko pale pasi na kwa nini nasema hivyo?
Pasi anazipiga kwenye maeneo sahihi. Yaani unakuta mtu amekimbia yuko kwenye shimo ametoa pasi, lakini sasa makadirio ya pasi yake ndio ambayo yanakuwa tofauti. Inawezekana ikawa kubwa, inawezekana ikawa ndogo. Ndio hicho kitu ambacho mwalimu inabidi adili naye ya mchezaji huyu kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo kwangu binafsi kwa kikosi cha leo, inawezekana rotation ilikuwa kubwa sana kwa wachezaji wa Yanga. Yaani haimaanishi kwamba mwalimu anayefanya rotation basi kwenye mchezo wachezaji wote 11 wanaoanza atawatoa wote, wataingia wengine. Hapana. Inawezekana rotation ikawa mchezaji mmoja, ikawa wachezaji wawili, lakini sasa kitu ambacho tunakiona kwa sasa hivi na ndo base ya swali lako ni kwamba yawezekana kwa sasa hivi kwa kikosi cha Yanga kilichopo kuna utofauti wa viwango au kuna uwiano mkubwa wa mdogo wa viwango baina ya wachezaji ambao wanaanza na ambao wako bench. Maana yake ni nini? Kwamba miaka miwili iliyopita wachezaji walikuwa wanaanza Yanga na ambao walikuwa wanatokea benchi kulikuwa kuna utofauti mdogo sana wa quality waliokuwa nayo. Lakini kwa sasa hivi hiyo daraja la hiyo quality, kuna mstari ambao unazitenganisha quality za wachezaji ambao wanaanza na ambao wako benchi. Na ndio maana tunaona hiki ambacho kinatokea. Na hichi kimetokea kuanzia kwa mwalimu ambaye alipita, kwamba hao wachezaji ambao walikuwa na quality kwa kipindi hicho hawajapata game time kwa sasa hivi, na maana watahitaji muda ili kuweza kurudi kwenye fomu yao na kuionyesha ile quality yao ambayo still iko pale. Kwa hiyo kwangu kwa mwalimu siwezi nikamlaumu, kwa sababu hili ni swali ambalo nilikuwa nalo toka kipindi ambacho mwalimu Gamondi alikuta timu kwenye mikono ya mwalimu Nabi, I mean alikabidhiwa timu iliyotoka kwenye mikono ya mwalimu Nabi. Kwa hiyo kwangu kwa sasa hivi nitakachokiangalia zaidi, sitaangalia zaidi kazi ya rotation, kwa sababu huyu mwalimu, hawa walimu wa Stara hawana muda mrefu kwenye hizi timu. Ndio maana sasa hivi ukitaka kutafuta mwalimu kwenye hizi timu kubwa tatu hapa Tanzania ambaye amedumu kwenye hizi timu miaka mitatu, huwezi ukamkuta.
Ndio.
Ndio maana mwalimu mwenyewe anajiamulia kujitengenezea kikosi chake cha kwanza cha kushinda, kwa sababu anaamini mimi muda nimekopeshwa, nitakapofungwa michezo mitatu sina kazi, kama kwa Gamondi sina kazi. Kwa hiyo kwa nini sasa nianze kuhangaika kufanya mambo mengi sana while na uwezo wa kutengeneza silaha yangu moja nikaitumia kwenye kila mchezo nikaweza kushinda kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kwa issue ya rotation inawezekana ikawa ni swali kwa mashabiki, lakini kwangu mwalimu asifanye rotation, afanye, siwezi nikamuuliza, ila siku ambayo atalalamikia kwamba huu mchezo nimeupoteza kwa sababu kuna mchezaji wangu fulani kwenye eneo fulani hayupo, ndo nitakapoweza kumuuliza swali kwamba kwa nini mwingine ambaye yuko benchi haujaweza kumfikisha pale ambapo anaweza kusaidia huyu ambapo anakosekana.
Sawa,